Bado tusikomee watu kuwaambia kwenye habari zetu juu ya kutumia chandarua, kawaambie na dalili za malaria. Mtu anapokuwa na dalili 1, 2, 3, 4, 5, tukaiambie jamii yetu awahi kwenye kituo cha kutolea huduma, na tukaiambie jamii yetu ni umri gani ambao ni hatarishi kwenye ugonjwa wa nini wa malaria, ili jamii yetu ijue kwamba unapokuwa na mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 5 yuko kwenye hatari ya malaria zaidi kuliko mtu mwingine na nini. Tukaieleze jamii, tuwaambie na ndugu zetu wa tiba asili, wanapomwona mtu ana dalili za malaria wamshauri kwenda kwenye kituo chetu cha kutolea huduma kilicho karibu, wasikae naye.
Kwanza kuihabarisha jamii juu ya matumizi sahihi ya chandarua. Eneo la pili ni kuondoa zile dhana potofu. Baadhi ni kwenye jamii huko kuna wale wapotoshaji wanasema chandarua kinapunguza nguvu za kiume. Kwa hiyo mkatusaidie kwenye eneo hilo. Chandarua kitumike, kina faida na hakina mahusiano yoyote na nguvu za kiume. Faida kubwa ni kumkinga mwananchi dhidi ya maambukizi ya malaria. Na eneo la tatu, mkatusaidie kuielimisha jamii pia kuna njia au kuna afua nyingine ambazo zinasaidia kujikinga dhidi ya maambukizi na kuenea kwa ugonjwa wa malaria.
Mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria ni swala mtambuka ambalo linahitaji sana elimu katika jamii. Kwa sisi kupitia jukwaa hili tunashukuru sana kwa kutushirikisha. Naamini waandishi wa habari wenzangu watafikisha ujumbe huu kwa jamii katika kukabiliana na tatizo hili la ugonjwa wa malaria. Tunajua zipo changamoto nyingi ambazo zinahitaji elimu hasa kwa jamii. Jukwaa hili litatumika ipasavyo kuhakikisha kwamba jamii inapata ujumbe sahihi ili kuondokana hili tatizo la ugonjwa wa malaria.
Inashika nafasi ya 4 kuwa na maambukizi ya malaria. Hivyo serikali basi kwa kuona umuhimu huu imeamua kutuletea kampeni hii ya kugawa vyandarua kwenye ngazi ya kaya ili kuhakikisha kwamba asilimia 80 ya kila kaya inamiliki vyandarua ili kuweza kutukinga na ugonjwa huu hatari wa malaria. Basi tunaamini kwamba baada ya kikao hiki mtakuwa nguzo, mtakuwa kiunganishi kikubwa kati ya kufikisha ujumbe kutoka serikalini kwenda kwa wananchi, kwa sababu kuwa nyinyi mnasikilizwa sana. Hivyo basi mtaunga kampeni hii muhimu ili kuweza kuhamasisha jamii iweze kuunga mkono kampeni hii.
Jamani, kifo cha malaria hata kimoja hakikubaliki. Tuko sawa? Kwa sababu malaria inaweza ikazuilika, malaria inaweza ikatibika, malaria inaweza yani, kwa nini kuwe na vifo vyote hivi? Kwa ndio maana tunashirikishana kwa aina na kufanya vitu vyote. Lakini cha ajabu, nchi yetu pia ni nchi mojawapo inayochangia kiasi kikubwa cha wagonjwa, zaidi ya asilimia ngapi? 94, lakini inachangia pia kwa asilimia kwa zaidi pia kwenye upande wa vifo. Lakini nchi zinazoongoza kama inavyoonekana pale, sisi angalau tuko mbali mbali kidogo, si ndio? Lakini nchi kama Nigeria, DRC, Uganda. Lakini ukifuatilia jamani, ugonjwa huu hauna mipaka. Kwa hiyo malaria ni ugonjwa ambao hauna mipaka. Kwa hiyo tukiona jirani zetu wameongoza kiduniani, na sisi lazima tupambane.